Wakati NEC ikitangaza kufanyika uchaguzi huo uliosababishwa pia na kuhama vyama, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema kuhamahama ni haki ya kikatiba, huku kikikanusha kuwepo kwa mgogoro wowote ndani ya chama hicho unaosababishwa na kugombea ruzuku kama inavyodaiwa na baadhi ya watu wakiwemo wabunge waliokihama chama hicho.
Hapajawa na malalamiko yoyote ya msingi yanayohusiana na masuala ya ruzuku sofa mpaka sasa hivi, na hatujapokea mjumbe yote kwenye vikao vyetu kuanzia ngazi ya msingi mpaka taifa ambaye amelalamikia masuala ya ruzuku. Kwa hiyo hatuna shida hiyo.
Wewe unahisi kwa nini wameamua kuleta tetesi za kwamba ruzuku na mambo mengine ndio yanayoleta shida katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na si chama kingine chochote?
Sijapata hizo tetesi ambazo zinaongelea kwamba kuna shida au mtafaruku kuhusiana na ruzuku, lakini shauri tu kama kuna mtu yeyote ambaye anafikiria kwamba kuna shida atuandikie au afike katika ofisi zetu za chama kwenye ngazi zote, atapata maelekezo sahihi kuhusiana na ruzuku. Na hata ukiangalia katika taarifa ya mkaguzi wa mahesabu ya serikali hapakuwa na shida yoyote kuhusiana na ruzuku za chama.
Swala la wabunge kuhamahama kutoka CHADEMA kwenda CCM, unahisi ni kitu gani kinawafanya kutoka Chama cha Demokrasia na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM?
Mtu angelikuwa anaweza kuhama kwa malalamiko dhidi ya chama, kuna taratibu za kupeleka malalamiko ndani ya chama. Na wakati mtu anapewa kwa mfano dhamana ya kugombea udiwani au ubunge, aliomba chama. Kwa tulitegemea kama hata kama anataka kuhama akitaarifu chama, kusudio langu la kutaka kujivua wanachama kwa sababu hizi na hizi. Lakini sasa watu wanahama saa 6 usiku, saa 7 usiku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi vinaweza vikawa vinatutoa kwenye ajenda yetu ya msingi.
Ukizingatia kutoka tarehe 7 mpaka tarehe 13 tayari wabunge watatu wameondoka kutoka CHADEMA kwenda CCM. Unadhani kwamba CHADEMA imepoteza nia ama imepoteza mvuto kwa wananchi?
CHADEMA bado tuna uungwaji mkono mkubwa sana na tunakwenda kukutana na wananchi, na ninyi wenyewe mnaona mpaka hata mikutano yetu ya ndani inajaa, watu wanajaa na askari wanakuja kututawanya.
Ni kwa namna gani CHADEMA imejipanga kuhakikisha CHADEMA inaenda kurudi upya kama ilivyokuwa awali?
Sasa hivi timu yetu ya ufundi inaandaa ilani makini, ilani makini ya uchaguzi, ambayo hii ni ilani ambayo italiamsha taifa upya na wananchi wataiona CHADEMA ambayo wamekuwa wakilea toka mwaka 92 jinsi inavyokuwa na jinsi inavyoenda kubadilisha maisha yao.